Kukutana na ndugu zetu wa Unguja walioko maeneo ya Mlandege katika juma la mwisho la Ramadhani. Lakini tujiulize suala, ni juma la mwisho kwa Ramadhani au kwetu sisi? Hapo ndipo kila mmoja atapata jibu. Je, hili Ijumaa ni mwisho kwetu sisi au ni mwisho kwa Ramadhani? Sababu kwa Ramadhani si la mwisho. Tuna hakika Ramadhani itakuja tena. Hakuna hata mmoja ambaye hana hakika kwa Ramadhani itakuja tena. Yuko huyo? Lakini ni yupi mwenye hakika kwamba yeye atarudi tena? Sote hatuna uhakika. Tumuombalo Mwenyezi Mungu hizi siku zilobakia tutakabalie, na inshallah tujalie tena kama vile wanavyoomba dua, Allahumma aidu alaina sinina ba'da sinin wa awaman ba'da awam mujtami'ina ghaira mutafarriqin radhina ghaira sakhitin maghfuran lana ghaira mudhnibin birahmatika ya arhamar rahimin. Ramadhani tulikuwa tukiambia ahlan wa sahlan ya Ramadhan, lakini sasa tumekuwa tunaiambia mahlan mahlan ya Ramadhan, taratibu, wenda haraka, wamalizika, waondoka, watu wacha, watu kimbia, usimalizike, usiondoke, usituache. Subhanallah. Juzi ni juzi na mimi sijaona katika Ramadhani ndio kwenda mbio kama hii. Hii kuonesha kiama kimekuwa karibu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moja katika alama ya kiama, tatakarabu zaman, yani wiki utaiona kama siku, mwezi utaona kama wiki, mwaka utaona kama mwezi. Siamini mimi ati kwamba hatufiki, hatuna tena Ijumaa ndio kwisha. By any means Ijumaa hairudi tena. Ijumaa itakuja, lakini kuja nayo ni ya Ramadhani haiji. Yani sasa siku utakao kuifunga ndio khalas khalas. Leo Juma hakikisha huipati tena. Kesho Jumamosi hakikisha huipati tena. Inshallah Jumapili hakikisha Jumapili itakao kuja utakuwa kwenye 6 au kwenye 10. Shauri yako. Subhanallah. Subhanallah. Ramadhani twaiacha. Twaiacha, sisi twaiacha. Ramadhani yatuaga, lakini sisi ndo twaondoka. Lakini hii Ramadhani mpaka tulipokubali tukasema ni Ramadhani, kuna mambo tuliyakubali, mambo kama haya ndiyo yakawa yakubali kuita Ramadhani. Manake leo tuamue tu, haya sisi watu wa msikiti huu tutaamua leo ndo tarehe 1, tuanza upya, ndio tuseme tuanza fresh. Tutaweza? Tujitieni wazimu, tuseme a, kuanzia kesho Muislamu hana ruhusa kusema Ramadhani wiki ya mwisho. Tunaanza, tunasema kesho ndo tunaanza tarehe kwanza ya, haikubaliki, haingiliki akili. Ingawa lao kukatoka sauti mbinguni, Mwenyezi Mungu amesema mmekosea Ramadhani, mtaanza kesho. Wengine salala, ndo tuko mwisho, tuanza tena upya. Usione hivi bwana, yataka moyo. Kuna wengine hapa wafurahi, ngoma endao hiyo, ngoma imekwisha, lala salama hiyo. Lala salama kwa kucheka, lala salama kwa kulia.
Mwenyezi Mungu atutakabalie. Sasa hii Ramadhani ilikubalika kuitwa Ramadhani kwa ajili ya mambo. Jambo lenyewe ni jambo gani? Mwenyezi Mungu alieleza Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila hudan linasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Akasema faman shahida minkum shahra falyasum. Namaanisha Ramadhani haingii ila kwa mwezi, ima mwezi wa kuonekana au mwezi wa kukamilisha. Ramadhani haingii ila kwa mwezi, ima mwezi wa kuonekana au mwezi wa kukamilisha. Usipoonekana haifai kuitwa Ramadhani, tusipokamilisha hatufai kuita Ramadhani ikiwa hatukuona. Kwa hiyo mtu akikuuliza Ramadhani imekuja kivipi, mwambie imekuja kwa kuonekana mwezi. Chukua wewe, umeonekana popote utakapo wewe, lakini lazima iwe umeonekana. Lakini je, ni kweli sharia imetuambia popote? Tuje kidogo tu, we chukua popote, lakini elewa hiyo popote umeipata popote. Ndugu zangu, hakuna mwanachuoni yoyote aliyesoma elimu zikasomeka. Hakuna mwanachuoni yoyote alosoma elimu zikasomeka, ila ajua katika elimu ambazo kwamba zatakiwa zisomwe zisomeke, ni kwamba ulimwengu haufanani muda, ulimwengu haufanani wakati, na ni makosa kutaka kulazimisha wakati usokuwa wako ndio uwe kama wako. Tutakwambia wewe hujaelewa, kwa sababu huwezi kuswali alfajiri kukiadhiniwa Australia kakoweta kwa saa 6 ya usiku au saa 5 ya usiku au saa 3 ya usiku, utaswalije? Lakini kumeadhiniwa bwana, mmeisikia mimi. Sisi huku hatuoni mwezi, hutangaziwa tu mwezi umeonekana mahala fulani. Ukiulizwa kwamba umeonekana, wewe umeona ama mmesikia? Sasa na mimi nakwambia adhani imeadhiniwa Australia, haya kula. Lao aje mtu hapa ale hivi sasa, maana Australia washaadhini, China washaadhini, India washaadhini. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, jamanini, ni hebu nisikilizeni kwa makini. Mimi sikuja kukuharibia wewe usifuate utakako, lakini nimekuja kukurekebishia. Ukifuata fuata kwa mpangilio, ukifuata fuata kwa mpangilio, usifuate kwa mikao. Dini si mikao. Umeniona mimi? Mimi leo niko Zanzibar. Lao mimi leo ningekuweko Riyadh, ningekuweko Dammam. Ni nchi gani hiyo? Ni nchi gani? Saudia. Singefungua mwadhini la na wao. Potelea potelea. Mimi lao leo ningekuwa Maka. Mwanzo nimekwambia Saudia, sasa nakutajia wapi? Maka. Lao leo ningekuwa Madina, singefungua. Sasa kuna tofauti Saudia na Maka na Madina? Ndiyo, kuna tofauti. Mimi wataka wewe nikuombee uende Saudia au wataka nikuombee uende Maka na Madina? Kila atakaye kwenda Saudia inue mkono, nitamwombea dua, Mungu amjalie aende Saudia. Mbona hakuinui mtu mkono? Haya, kila atakaye kwenda Maka inue mkono, nimwombee dua. Si mmeona tofauti ya Maka na Saudia? Matezo. Si kila ukisikia Saudia, manake mtu leo ukihitaja Saudia ukwambia lakini kule ndo kwenye kibla. Yahi, Maka ni kando, atajao Saudia haingizi Maka, na atajao Maka hakusudii Saudia. Maka ni Maka na kuna wazee wetu leo ukimuuliza, wallahi kuna wazee ukimuuliza, mzee umekwenda Saudia, atakwambia sio umekwenda kuhiji? Nimekwenda kuhiji. Sasa sio huko ndo Saudia? Mimi nimeenda Maka. Hana itikadi ya Maka ni Saudia. Ni kweli si kweli? Na kwa sababu hakuna tarehe yoyote iliyotajwa Maka ya Mtume wala ya maswahaba wala ya nini ukanena Maka fi Saudia, hakuna. Wameingiza kinguvu. Sasa wao wana lazima Maka ingie kwenye Saudia, na sisi kwani haturuhusu Maka isiwe Saudia? Kwani asili Maka ni Saudia? Maka ni Maka. Asili Madina ni Saudia, Madina ni Madina. Lakini wewe hukubaliwi ukiitoa, lazima ukubali wanavyokubali wao kwamba wao wameingiza. Mimi sikuja hapa kuiponda Saudia, la, lakini mimi niko hapa nikufahamishe, unapo usikia Ramadhani ujue hii Ramadhani mpaka ilivyoitwa Ramadhani iliitwa kivipi, kwa misingi gani? Sasa mwanachuoni yoyote ambaye amebobea katika fani za kuelewa elimu kisawa sawa, kama anakubali kuwa mimi na wewe, mimi niliyoko Zanzibar na wewe ulioko India, hata kama una pasipoti ya Zanzibar, hatuwezi kuswali muda mmoja. Swala na swaumu, ipi ni nguzo muhimu zaidi? Naomba ni munijibu. Swala. Swala na saumu, ipi inaonesha sisi ni wamoja? Swala. Kwa nini? Kwa sababu wako watu waruhusiwa kisharia wasifunge, na wewe ukimwona mzima lakini ana sukari, ana presha na hafungi. Lau wewe ungekuwa hujui kuwa huyu ana presha, ana sukari, ungemhukumu ule mtu ukasemaje? Hana imani, hafungi. Lakini la, na imani yake, lakini hafai kufunga. Hebu nielezee, mtu ukimwona na mzima na hafai kuswali, uko yo labda mzima lakini hana akili, ni mzima lakini. Sasa hakuna ibada ambayo kwamba sote ni lazima tuifanye, kwa mzima, kwa mgonjwa, sawa, kwa mkubwa, kwa mdogo, kama swala. Lakini saumu kuna, yani wewe ukiwa safari tu, mi bwana naondoka hapa, kesho nitakwenda Dar es Salaam, kesho kutwa sijui nitakwenda Morogoro, kesho kutwa, yani ukataja miji mpaka ukirudi hapa ni mwakani tarehe kama hii, wafaa kula ufai kula, kila siku mji fulani, wafaa kula ufai kula. Mimi nawauliza, wafaa kula kwa sababu wewe uko safarini hufai? Wafaa. Na kuswali je? Wafaa usiswali uko safarini? Sasa ipi ni nguzo ambayo kwamba mimi na wewe hatuna budi tuifanye zaidi ya swala? Hakuna. Mtu aweza kuwa ni Muislamu maisha yake na asende Maka. Kuna wazee wetu wangapi hawakwenda Maka, si Waislamu? Kwa sababu kwenda Maka ni kwa mwenye uwezo. Mtu aweza kuwa Muislamu maisha yake asitoe zaka. Kuna wazee wangapi wamekufa hakutoa zaka? Kwa sababu zaka ni kwa watu gani? Matajiri. Sasa ni ipi nguzo katika nguzo za Kiislamu ambayo kwamba Waislamu watakiwa waoneshe umoja kwa kufanya pamoja, wakiswali wakati mmoja, wakiadhini wakati mmoja, zaidi ya swala? Iko nguzo hiyo? Ikiwa swala twaruhusiwa kila mmoja aswali kwa wakati wake, itakuwa saumu tusiruhusiwe kila mmoja afunge kwa eneo lake? Sijaja kukukataza, fuata utakako, lakini nataka ufuate huku ukiwa una ujuzi wa huu kufuata, kwamba mimi nafuata kwa nini. Usije ukafuata kwa kudanganywa. Ah bwana, tunataka tuoneshe umoja, Tuanze umoja katika swala, kwa sababu sasa tutaoneshanaje umoja? Wewe wafunga, mimi nala. Hebu niambie, mimi na wewe tutaoneshanaje umoja katika hii ibada? Lakini yawezekana wewe waswali, mimi nimeruhusiwa nisiswali? Iko ruhusa hiyo? Kwa hiyo twatakiwa tuoneshe umoja kwenye swala au kwenye swaumu? Bila shaka swala, bila shaka swala. Na ndio ukaona swala tumewekewa kila swala tuswali swala yaitwa gani? Sisi sasa hivi tumeswali alasiri, kila mmoja ameswali nyumbani akaja, au tumeswali kwa pamoja? Sisi tumeswali nyumbani tukaja, au tumeswali kwa pamoja hapa? Lengo la kuswali pamoja manake ni kuonesha sisi ni watu. Lakini lau hii alasiri, ona kuna wengine wanaswali hivi sasa, wale wanaswali swala gani? Alasiri. Ni makosa si makosa? Wamekosa wale au hawajakosa? Hawana makosa, hawakufanya jambo bora tu, lakini hawana makosa. Lakini sisi tuloswali kwa pamoja na hawa waloswali, kila mmoja anaokuja kuswali kila mmoja wakati wake, upi amefanya bora? Ni sisi tuloswali pamoja. Sasa katika wanaofunga, yule anayefungua swaumu, kuna watu baada ya lisali moja watafungua swaumu, kuna watu baada ya saa 1:30. Upi ulioko sawa? Upi ulioko sawa? Yahi, mimi nimewapa mfano hapa mzuri. Sisi tumeswali, ndiyo sio? Tukamaliza. Hawa waliosimama wote wafanya nini hao? Waswali. Wana madhambi? Hawana. Lakini sisi na wao, wapi waliofanya jambo bora? Sisi. Sasa mimi nakwambia, sisi na Dodoma, nani atafungua mwadhini mbele? Sisi. Dodoma watachelewa. Je, katika thawabu sisi bora au Dodoma bora? La, tuko mbona kwenye swala tutofautiana? Tunaoswali wakati wa kwanza ni bora kuliko wanaoswali wakati wa pili. Kwa nini swaumu anaifungua mbele na anaifungua nyuma wanakuwa sawa sawa? Tusiseme tunataka kufanya sawa sawa, tunataka umoja. Kukiadhiniwa Zanzibar, Dodoma, sijui kule mbele kuna nguluaje mbele ya Dodoma, Singida, kuna Mbeya, kuna sijui, si ndio, Shinyanga, sijui Mwanza, si ndio wako mbali hao? Manake kama Mwanza wewe utafungua mwadhini, utafuturu, umpige simu, "Eh bosi vipi? Ngoja ngoja kunaadhiniwa." Wewe umefungua, umeswali, yeye ndo kunaadhiniwa. Sasa je, wao mfano wao ni kama hawa waliochelewa kuja kuswali? La, wao wamefungua kwa wakati wao. Hutosema wewe mimi niko Mwanza lakini pasipoti yangu ya wapi? Zanzibar. Zanzibar kwetu kumefanya nini? Kumeadhiniwa, mimi nitakula. Utafanya hivyo? Lakini wewe una hakika Zanzibar kumeadhiniwa, magharibi imeingia haijaingia? Mbona hufai kula? Kwa nini ulifaa kufunga na kula hufai? Ni kipi kilokufanya wewe hufai kufunga? Sema ni mwezi umeonekana na magharibi umeonekana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi niko na wewe leo mdogo mdogo, nikufahamishe vizuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hivi, idha aqbala al-lailu min huna, si jua linazama huku? Kawaida jua likiwa linazama huku, usiku waanzia sehemu za wapi? Mashariki. Mashariki usiku anza mapema, na mchana wachelewa kumaliza ni wapi? Magharibi, kwa sababu bado jua, bado ule uharara harara wa jua upo huko. Sasa Mtume anasema idha aqbala al-lailu min huna, usiku ukiwa umeanza kuja kutoka huku, wa adbara an-naharu min huna, na mchana huku ukaanza kukimbia, faqad aftara saim, alofunga anafaa kula. Lakini wapi? Ina maana huku kukianza usiku, Mwanza wale ndio, Bukoba wale watakula, Kwa sababu oh, jamaa tayari usiku kwetu tayari huku watakula kule. Mtume amesema, au hii hadithi hii haimo? Sasa tuelewe kama ibada ya swala, Mwenyezi Mungu aliposema aqimi salata liduluki shamsi, Mungu akaeleza simamisha swala jua likiwa sehemu fulani, kisha swali tena jua likiwa sehemu fulani. Lakini hilo jua likiwa sehemu fulani kwako au kwa mwenzako? Manake Mungu ametuambia tuswali magharibi jua likizama. Sasa hivi mtu akupigie simu, yeye yuko India, jua limezama, utaswali magharibi wewe? Hivi sasa uswali wewe? Unajua, nikupe mfano mmoja tu. Unajua kwamba mimi, wewe na Imarati ni tofauti. Wao sasa hivi watafungua mwadhini saa 11:30, wao fungua mwadhini la hata saa 11:30, manake lisaa lizima wako mbele wao. Sisi na Saudia, mtu wahi, watu wengine hawaelewi. Mtu kwambia lakini sisi na Saudia time ni moja, time za standard. Sisi hatufungui mwadhini kwa time za standard, si ufungua mwadhini kwa time za zawali, kutumia nini? Jua. Hii standard ni kwamba wewe umevaa time ya standard, na msikitini utaona time zinazotumika kwamba lile jua likizama ndio saa 12 ya magharibi. Wewe kwako saa ya mkononi iwe saa yoyote, lakini pale ndio saa magharibi, saa 12 imeingia, ndio siku imemalizika. Pale ndio siku yaambiwa imefanya nini? Siku imemalizika. Lakini wewe kwako waweza kuwa ni saa 12:30, yaweza kuwa sasa. Wewe uliza hii saa 12 ya magharibi Saudia siku hizi yaingia saa ngapi? Waweza wewe kula kwa kuwa Saudia imeingia hiyo magharibi? Huwezi. 12 kasorobo wewe kule wanaadhini magharibi, utakula? Nimesikia kama ulivyosikia tangazo la kesho ni Ramadhani, utakula? Ushawahi kumwona mtu alofuata tarehe ya kufunga Saudia ashawahi kufungua mwadhini kwa kufuata magharibi ya Saudia? Kwa nini usiuamini mwadhini, uamini tangazo la kuonekana? Kwani lenye uhakika ni kuingia magharibi au ni kuonekana mwezi? Kuonekana mwezi na kuiona magharibi, ipi ina uhakika zaidi? Jamanini, mtu aweza kutudanganya kuwa mwezi ameuona, lakini aweza kutudanganya kwa magharibi imeingia. Shati wewe ni mzuka sana, si magharibi utaiona alama ya kuwa magharibi ni nini? Alama ya kuwa magharibi ni nini? Giza. Sasa wewe hivi sasa mtu akwambie bwana magharibi tayari bwana, utakubaliana naye? Mpaka na wewe ukimkubali tutakuita na wewe nani? Huna akili. Lakini mtu aweza akakudanganya ikiwa umelala ukaanuka kumefunga mvua giza, mtu akakwambia bwana ule ukinuka vipi kushaadhiniwa? Do, ni leo hata isha kumeadhiniwa, lakini wewe ukitazama waona kumekuwa giza. Ni kipi kilokufanya umwamini yeye alokuambia kwamba kumeshaadhiniwa? Ni lile giza. Sasa wewe wasikia mwadhini wa Saudia waadhiniwa wa magharibi. Ndugu yangu, sija kukataza kufuata Saudia, lakini nakufahamisha namna gani utaifuata Saudia. Wewe wasikia magharibi Saudia wanaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiangalia kwenye kamera waoneshwa giza kwamba magharibi kweli imeingia au haijaingia? Imeingia. Lakini kwenu bado mwangaza tele, waweza kula. Na Mtume anasema, jamani, hizi ni hadithi. Yule anayesema kwamba Mtume amesema sumu liruyati, ukionekana popote, manake huongeza yeye popote. Mtume hakuisema fungeni ukionekana. Na Mtume asema giza likija upande hunu, hakusema la Zanzibar wala la wapi, kokote kukiwa na giza faqad aftara saim.
Una makosa we ukila? Hebu niwaulize suala moja fupi tu. Ushasikia msikiti umeswali swala ya kushikwa jua kwamba kuna nchi za jirani imeshikwa jua wao wanaswali? Ushawahi kusikia hiyo? Kama kuna mtu amesikia niambie. Sisi tushawahi kuswali swala ya kushikwa jua kwa sababu kuna nchi fulani ilishikwa. Hasikiliza hii hadithi ya kushikwa jua na kushikwa mwezi. Hadithi ya kushikwa jua na hadithi ya kushikwa mwezi na hadithi ya kufunga Ramadhani hazina tofauti yoyote. Si amesema Mtume swalla sallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Na Mtume swalla sallam amesema idha raaitumuhu fasallu, mukiona jua limeshikwa swalini. Kwambia sisi kwetu halijashikwa, sililetwa aliona. We kwako wewe kuona si kuona. Kuona ni kufanya nini? Kwa sababu ulipoletwa tangazo kutoka Omani, kutoka wapi, kutoka wapi, hukuona, ulifanya nini? Na leo umesikia kwenye redio imetangaza, kwenye TV imetangaza Al Jazeera kwa mwezi umeshikwa nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani, mbona hamuswali? Au hii hadithi yatafautiana? Maanake haina tofauti ya ibara. Ibara ni ile ile iliyotumika katika kufunga, ndio ibara iliyotumika katika kuswali. Sasa sisi tumelazimishwa kufunga Ramadhani kwa kuingia Ramadhani. Lakini sasa suala, hii Ramadhani yaingiaje? Kwa kuuona mwezi wa Shaabani 29, kufuatilia mwezi ngapi? Mwezi ngapi? 29, tukauona mwezi tukasema kesho mwezi kwanza, au kukamilisha Shaabani 30. Na ndugu zangu, wacheni niwape jambo moja. Sijui nyinyi hapa Unguja, sisi pale Lamu, mimi ni mtu wa kutoka kisiwani Lamu, ndio kwetu sisi pale Lamu. We hata ukatudanganya vipi, tutakufedhehi tangazo la mwezi, tutakufedhehi kupitia maji ya bahari, kwa sababu maji ya bahari hayakubaliani kutofautiana na mwendo wa mwezi. Kuna maji tarehe 13, kuna maji tarehe 9, kuna maji tarehe 19, kuna maji tarehe 21. Ni lazima maji yawe namna fulani, lazima. Sasa unaposema leo ni tarehe fulani na maji hayajaliwa haya maji kubadilika tarehe kama hizo, tutakushika urongo, kwa sababu sisi vyombo vyetu havisafiri ila kwa kujua maji. Atakwambia leo tarehe fulani, tukiondoka tutaweza kwenda kuteremsha getini, tukiondoka saa fulani maji yatakuwa hayajafika mahala fulani. Kwa nini? Kwa sababu leo ni tarehe fulani. Sasa we hata ukadanganya toto ukasema leo tarehe 1, si tutakwenda na wewe tu, kwambia haya, leo tarehe 9, mbona maji hayajafika hapa? Mbona maji hayajaanza kuingia? Moja, maji hayajaanza kutoka. Sisi huita kuyaa na kufuma, kuyaa na kufuma, yani kule kuingia maji yakajaa au yakatoka yakapungua. Yana saa zake maalumu katika tarehe kwanza, tarehe pili, tarehe tatu, tarehe nne, tarehe tano. Sasa maji ya 29 hayakubali kuwa ni tarehe 1, maji ya tarehe 1 hayakubali kuwa ni ya tarehe 2. Hata mwezi ukawa wakwambia vipi, kwa sababu mwezi waweza kuwa upo sote tusiuone, na mwezi waweza kuwa haupo wewe ukaidai umeuona. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi baharini, lakini alitupa kaida nzuri, akatuambia mkiwa hamkuona, nyinyi ambao hamkuona, kamilishani hisabu. Kwa hiyo tukaekewa kuingia Ramadhani ni kwa kuonekana mwezi. Suala, huu mwezi waonekana vipi? Watu wangapi?
Una taimu yake. Mwezi wa kuingia Ramadhani ni lazima mwezi kama ule uthubutu kupitia mtu mmoja ambaye yeye amwamini Mwenyezi Mungu basi. Yani alao akaja mtu kutuambia bwana, mimi nimeona mwezi wa Ramadhani, sisi kazi yetu tutamwambia washuhudilia kwa Allah, manake kwa ufupi, je, wewe ni Muislamu? Ni mimi ni Muislamu. Khalas. Ndiyo twaweza kumuuliza masala initahamnahu, tukimtuhumu umeuona sehemu gani? Mathalan sisi twajua kule kwetu, twajua mwezi wa kaskazi watazamwa sehemu. Unajua mwezi usione kwamba siku zote utatoka hapa. Kuna kaskazi utatoka sehemu maalumu, kusi utatoka sehemu maalumu. Wewe mwezi umeuona wa kwamba kule, kule huku mashariki mwezi uonekana huku. Wewe uko na mwezi, wewe umeona unyele kwenye kichwa jicho lako. Wewe ulipouona mwezi ulikuwa sehemu gani? Nilikuwa niko choni na najisaidia haja ndogo. Choni wapi? Msikitini. Choo msikitini utaangalia mbingu, utaangalia sakafu, utaangalia mwezi? Lakini la, mtu amekaa sehemu bil mirsad, sehemu ya kuangalia mwezi kisawasawa, akaja akatupa habari, tuna haki ya tumwamini. Je, anapotoa habari mtu anaoaminika, ni lazima ulimwengu mzima ufunge? Hapa ndipo mahala tupatakapo. Mathalan, shekhe katika mashekhe, yule shekhe unamwamini, mathalan Sudesi, sijakwambia hakuna kama yeye, lakini Sudesi si uswalisha Maka? Uswalisha Maka fanyeje? Uswahili ukwambia aje kwa mama ndiye baba. Wewe ukiona nyumbani mwanamume huingia chumbani na leso tu, akitoka ndo babako huyo. Sio anaja kuulizwa hunani huyo, ndo babako. Sasa tutake tusitake, aswalisha Maka ndo yeye, yeye ndo imamu wetu. Qul anfiqu taw'an au karaha. Ata aseme sasa, mimi Abdurrahman As-Sudais nimeuona mwezi. Sawa? Je, swala langu litakuja hapa, ni lazima Waislamu wote ulimwenguni wafunge? La. Kwa nini la? Kwa sababu mbili za msingi. Kwanza, la hikmata bil electronic. Hizi electronic hazina hikma, hazina mazingatiwa, la ibra, hazina mazingatiwa. Tujalie Sudesi, Sheikh Abdurrahman Sudesi ameuona, hakuna mawasiliano, angetangaza watu wa Madina wangejua kama mwezi umeonekana? La. Licha wewe mtu wa Makunduchi, mtu wa Madina angejua? La. Kwa hiyo mtu wa Maka atazama kivyake kama mtu wa Maka, na mtu wa Madina atazama kivyake kama mtu wa wapi? Wa Madina. Hailazimu mwezi ukionekana mahali kwamba ni lazima Waislamu wote na asofunga ana madhambi. Hakuna sharia hiyo katika Uislamu. Pili, kuna kitu chaitwa ikhtilaful matali'i. Dunia Mungu ameijalia yatafautiana wakati wa kutoka jua, wakati wa kutoka mwezi, wakati wa kuzama jua, wakati wa kuzama mwezi. Hakufananwi kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia walqamara qaddarnahu manazila, Hunu mwezi tumeujalia una steji, wenda sehemu baada ya sehemu, hauendi tu. Sasa uko kwenye daraja fulani, sasa kwenye daraja fulani, hata ada kalurjuni alqadim, mpaka ukarudi kama pirigo, yani ukarudi mwembamba, enda ukaliwa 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 mpaka mwembamba, zile sehemu endazo zile ule mwezi upitiazo. Sasa Mwenyezi Mungu ndio alopangia hii nidhamu ya kuwa mwezi hapa utoke saa fulani, sehemu nyingine ndio mtu aweza kuambia bosi, huku kwetu mwezi wa ng'ara, mwambie huku kwetu hata haujatoka. Na wewe uko dunia hii, yawezekana haiwezekani? Sio mwezi wa kuandama Ramadhani, full moon. Nyinyi mnahitaje? Mwezi mdande. Mmeujua mwezi mdande? Mwezi ukiwa namna hiyo watu hawendi baharini, manake samaki wanagogi, kila mmoja anapata mwangaza. Wewe utaenda kumpa mwangaza gani? Mwezi mdande. Hata makulima mtu haangui siku hiyo, mawe maembe hayakatwi, si wa wale hawa, manake hayakui makulima, hayaendelei kukua siku zile. Wewe usione uno mwezi, wewe waona mwezi faida yake kwa watu. Kuna watu wengine waona faida ya mwezi ni kung'arisha tu. Ule mwezi ukishikwa kuna madhara mingi yapatikana ulimwenguni, hayawani, samaki baharini, miti mashambani, kwaingia hasara ya vitu vingi ule mwezi unaposhikwa. Sasa na ule mwezi ukikamilika una faida katika baadhi ya mambo, una hasara katika baadhi ya mambo. Moja nikupe faida yake. Si umeona wewe, sisi hufunga mwezi 10 na ngapi na 10 na ngapi? 13, 14, 15. Wajua kwa nini? Hakuna siku mtu ana presha kama siku hizi. Talaka nyingi hupatikana katika kipindi hichi. Ugomvi mwingi wa ndugu hutokea kwenye siku hizi. Ndio tukaambiwa fungeni ili presha iwe chini. Zile ndo siku korofi. Yaani ndo siku mwanadamu hufanya nini? Huchemka. Ule mwezi ukikamilika hukuchemsha na wewe ukawa saa zote uko kitwa mtariki. Ogopa ugomvi siku zile za mwezi 13, 14, 15. Ndio ukaambiwa funga. Angalau mtu akikutia pressure. Sasa si mwezi ni usiku. Wakubadilisha hali wewe ikakuathiri mpaka mchana. Lakini wewe weza kuwa kwako wewe full moon, mwenzako akakwambia kwetu ndo wazama sasa. Mwingine kwetu bado haujatokea. Hilo tulikubali. Kwa nini tukubali? Mimi naweza kuwa mwezi full moon na uona ule. Manake kama kulikuwa kuna watu wa bahari hapa wangekubaliana na mimi, mwezi 13 saa 1 mwezi ndo unatoka. Moja utautunda ule mwezi umechomoza huku. Mwezi 13 ndo watu wa baharini uangalia ndo unachomoza. Haukosei. Sasa mkwambia mtu bwana ndo mwezi unachomoza kwetu. Kwetu hata watakwenda zake kuzama. Sasa wewe wataka kwenda kuzama, kwa nini utakubali wewe mtu mwingine akwambie mimi ndo nimeuona? Sasa wanavyoni wakasema lazima haya matlai huku kuchomoza na huku kuzama tuwekee hukumu. Tusiseme tu bwana kwamba mwezi huu ni mmoja. Sawa, ni mmoja katika wakati wa Ramadhani tu. Huu mwezi si ndio tufanya sisi tukaswali magharibi? Hili jua kuzama si ndio linatufanya sisi tukaswali magharibi? Haya majua mangapi?
Majua ni mangapi? Kwa nini likizama kule liwe kwetu na sisi tusiseme tukafunga macho, Allahu akbar, Allahu akbar, mbona? Dubai lishazama saizi jua. Na hili si original. Kama utolewi mji. Hapa hakuna hospitali za wakichaa. Inaitwaje? Ha? Mental. Sisi kule huitwa Potrizi. Usikia mtu mbao bwana ataka apelekwe Potrizi huyo. Na Nairobi huitwa Mathare. Wao ataka apelekwe Mathare huyo, manake akili zake hazimu. Ameadhini saa hii. Na tukimuuliza tutambia Dubai lishazama jua magharibi tayari. Au sisi kwetu asili yetu ni Oman. Kwa hiyo Oman tayari jua limefanya nini? Mtaweza kufanya namna hiyo? La. Akiwa Oman atafuata Oman, akiwa hapa atafuata wapi? Na mashallah watu wa Omani ndio walivyo zao hizo. Hawana ati asi tuntoka Omani kushadhiniwa kwetu. Wao wako hapa, wako hapa. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndivyo sharia itakavyo. Sharia itaka sana sisi tuwe wamoja, lakini tusiwe wamoja kwa kufunga kisha tukawa mbalimbali kwa kutukanana. Sasa leo nchi za Kiarabu ni wamoja kweli? Watukanana, kuna watukana nao kama wao. Muyemen hakubaliwi Saudia, Muyemen hakubaliwi Dubai, hao wamoja. Lakini ufunga siku moja, faida ya kufunga ni nini? Mimi nataka mimi na wewe umoja, si kwa kufunga. Nataka alhamdulillah, wewe useme nini? Ya rahma. Sasa nataka akichemua mtu hapa Saudia aseme yarhamukallah, subutu. Sasa faida mimi na wewe tutafunga, nikitaka visa hunipi. Umoja ono kwa wewe, funga siku yako na mimi hata mfunge siku yangu. Muhimu mimi nikuheshimu na wewe, hondo moja. Lakini mimi na wewe tufunga siku moja, kisema wewe usije kwangu, wewe sikuruhusu, huingii. Sasa mimi na wewe tuna umoja upi? Mimi na wewe wa kufunga tu. Mungu hajaweka umoja huu. Umoja ni ule aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nikishikwa na ugonjwa na wewe uhisi ule uchungu wa ugonjwa. Mimi nikishikwa na furaha na wewe uhisi una furaha, hujui ile furaha imetoka wapi, kumbe ni furaha ya mwenzako. Ehe, hiyo ndio itakanao. Sasa ikhtilafu almatali'i, kutofautiana matlai. Asema idha ru'iya alhilalu fi baldatin, unapoonekana mwezi katika mji, katika miji yoyote ulimwenguni. Hal yalzamu saumu saira albiladi alqariba walbaida, je, yaruhusiwa kufunga kwa miji iliyokuwa karibu na ule mji ulioonekana? Umeonekana imeonekana nini? Mwezi hapa Mlandizi. Je, ni lazima kwa Mlandege? Hii ni Mlandizi, hii ni ndege, kuna na ndizi, kuna mlandizi, mla mihogo ipo pia, ni wawili tu, ndizi na ndege. Haya, mla ndege, mla ndizi. Kwingine taja ha? Bungu, Ubungo, Bububu, Bwejuu, Fuji, si ndio? Hii ni sehemu za karibu. Je, ya lazimu wafunge? Na sehemu za mbali, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, je, ni lazima? Asikiliza, asemaje? Asema haya ni masala wamekithiri mijadala zamani na sasa. Zamani alikuwa hakuna mijadala, tutajadiliana vipi? Hebu niambieni, zamani mimi ninavyosikia wazee walikenda hija, watu hawajui wamesimama lini Arafa mpaka baada ya kurudi. Ni kweli si kweli? Mumesikia mkusikia? Nafikiri nyinyi mmewaona wazee hao waliokwenda hao. Yaani watu watakwenda hata kwenye redio husikii wewe. Watu watakwenda Maka wahiji, wakirudi ndo ba kwenu Arafa ilikuwa lini?
Ilikuwa Jumapili, hii Jumatatu, basi hakuna Arafa kwenu, hakuna. Kwa nini wale wa zamani ilikuwa ruhusiwa, ati sasa hairuhusiwi? Mungu ambadilisha software. Shati ukubali Mungu abadilisha software. Sasa software ni nyingine, hii ni version ya 2024. Zamani watu wote kila mmoja akijaribu kufanya Arafa vile ajuavyo yeye. Ukweli wa mambo ajua baada ya mahujaji kufanya nini? Kurudi. Hakuna anayejua, na mara nyingi ilikuwa haziwi pamoja. Mulikuwa lini? Jumatatu. Sisi huku Arafa tunasimama Jumatano. Mungu kila mmoja atamtakabalia, kwisha. Hakuna jamanini, Arafa tulikosea, kwa hiyo kuanzia kesho tutailipa ile Arafa. Wala hawaketi wakasema mwakani lazima tutafute. Hakuna ndia na sharia maadamu, yani kama ilikuwa ni lazima tutafute ndia, sharia ingetuwekea njia. Ndia ni njia. Mimi saa nyingine ujisahau kwa nkolamu. Yaani zamani ilikuwa hakuna njia wewe kujua yule mzaa wako aliyokwenda Maka amefika salama, hakufika salama, ataanza lini ibada, Idi kwao ni lini. Hata watu kuchinja walikichinja kiwao wao. Kwambia, lakini sasa twaona dini haiangaliwi sasa, waona dini yaangaliwa yaruhusika, haiwezekani ti sasa yaruhusika, zamani ilikuwa hairuhusiki. La, hakuna dini hiyo. Sasa anasema baina man yaqulu bitauhidi almatali, kuna watu wanasema ati matlai yote ni moja, na hii haiwezekani. Haiwezekani kwamba mwezi ukitoka umetoka ulimwengu mzima, mwezi ukizama umezama ulimwengu. Haiwezekani, ni kitu muhali hichi ilmian na hisian. Wa man yaqulu bitafsil, na kuna wengine wametofautisha, ikiwa hivi huwa ni hivi. Maa taslimi, pamoja na wao kukubali bi anna ikhtilafa almatali'i, kwamba kule kutofautiana sehemu ya kuchomoza jua na sehemu ya kuzama jua, waqi'un, ni jambo lipo, wala nizaa, hakuna ushindani fihi, katika jambo kama hilo hakuna weza kushindana. Kila mmoja anaona, mimi naona hivi sasa. Leo hivi sasa ukaenda kufungua TV, ukifungua UK utaona wako saa ngapi, ukifungua New York utaona New York ndo asubuhi sasa, watu ndo inuka saa 2. Sasa wewe mpigie simu ndugu yako kakako uko New York, boss, bado kidogo sitafungua mwadhini, ushanunua tende? Hata kufunga hajafunga vizuri, atakukubali kweli yule? Angalia mimi nakuchukulia video, angalia video call, angalia mwezi ule, jua lile lendao kuzama, hilo hilo hilo, Allahu akbar, Allahu akbar. Atakwambia hilo kwenye simu tu hilo. Kwangu na yeye atakwambia hili hili hili. Sasa mmeliona haswa limezama. Manake sasa subirini, tutakuja kuoneshwa video mwezi umeonekana mji fulani. Angalia huu hapa live. Yaani mambo hayaendi namna hiyo. Mambo ni kwa kwako wewe live time ya ruhusu, kwangu live time hairuhusu. Kwani sisi hatuoni Maka wakiswali live? Je, wafaa kufuata magharibi na wewe kwako magharibi haijaadhiniwa? Wafaa kufuata alasiri na kwako alasiri haijaadhiniwa? Au unashaka nayo ile live ya swala? Kwa nini swala hufai kufuata, swaumu ifai? Na swala sisi tumeambiwa ikiingia wakati tuswali. Kwani Mtume amesema ikiingia wakati wa Tanzania? Mtume amesema ikiingia wakati wa Kenya? Kwa nini hatufai kuifuata Saudia kwa wakati za swala, twafaa kuifuata kwa wakati za swaumu? Wewe hujajiuliza swala kama hilo? Atakwambia kwa sababu swaumu tumeambiwa mukiuona, na swala tuliambiwa nini? Aqimi salata liduluki shamsi. Vile vile mipangilio ya jua. Angalia Saudia, wewe angalia Live ile bwana, live Saudia, jua limezama, tuswalini. Limezama Saudia, lakini sisi hapa jua tele bwana, tutaswali vipi shekhe bwana? Haingiliki, haikubaliki bwana kiakili bwana, tutaswali vipi bwana? Basi na ujue mwezi ukiwa umeonekana kwetu hauyaonekana, itakubalika vipi kiakili? Mbona umjibu kiakili haikubaliki? Sasa huyu bwana asema wala nizaa fihi wa inna min nizau fi i'tibarihi shar'an. Asema matatizo, je, haya matlai huzingatiwa kisharia au hayazingatiwi? Huzingatiwa. Nani kisharia? Na jamhuri ya wanazuoni wao ndo waloshikilia nguvu kwamba matlai yatafautiana kisharia na ni lazima tuyafuate kisharia na ni lazima tuyakubali kisharia. Na hii kuna hadithi moja iko kwenye Sahihi Muslim yaitwa hadithi ya Kureib. Huyu Kureib alitumwa na mke wake Sayyidina al-Abbas, Ummu Fadl, alitumwa Sham. Yeye alikuweko Madina. Sham ni sehemu za Jordan, sehemu za Syria, sehemu za Palestine, ndo Lebanon, zote zile zikiitwa Sham mpaka Iraqi. Huyu alitumwa. Alipotumwa Ramadhani ikamuingilia kule, wao wakauona mwezi wakafunga. Aliporudi zake Madina, ametoka Madina akaenda Sham akamaliza ile kazi. Aliporudi asema, sikiza anavyosema, sisi tulipokuwa Sham tuliona mwezi usiku wa Ijumaa, nikaja Madina mwisho mwisho wa Ramadhani, lakini mwezi wa kuingilia Ramadhani wao waliuona Alhamisi kupambaukia Ijumaa, mwisho mwisho wa Ramadhani akaja zake. Asema nilipokuja Madina, Ibn Abbas aliniuliza mimi, Abdullah bin Abbas, mata raaitumul hilala, nyinyi mwezi muliuona lini? Akasema raainahu lailatal jumaa, Alhamisi kupambaukia Ijumaa. Faqala anta raaitahu, sikiza suala, je, wewe umeuona? Asema naam. Waraahu nnas, sikuona peke yangu, hata watu waliuona. Waswamu, na wakafunga. Waswama Muawiya, asema faqala lakinna raainahu lailata sabt, sisi mjuku kijana cha ndugu yake Ibnu ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas, babake ni Abbas bin al-Muttalib, yeye na Mtume ni ndugu kwa baba mkubwa na baba mdogo. Asema lakini sisi tumeuona Jumamosi, hatutofungua. Akamwambia humwamini Muawiya? Hakumjibu kitu, akamwambia hakadha allamana Rasulullah, Mtume swalla sallam ametufundisha hivi, mwezi tuuone sisi mwenyewe, tusionekewe na watu. Sijui imefahamika ibara. Mtume sallallahu alaihi, yani tukua hii ibara, usiangalie Abdullah bin Abbas asema nini, angalia uzito wa haya maneno. Hakadha allamana, Mtume ametufundisha hivi. Je, Mtume akitufundisha hivyo, vipi amewafundisha? Kwamba sisi tusichukue mwezi kwa wengine, sisi tuchukue mwezi kutoka kwetu sisi wenyewe. Kama kulikuwa kuna uwezekano mwezi ukionekana na mtu mwingine na sisi tufunge, haki ya kufuata mambo kama hayo ni watu gani? Ni maswahaba. Je, kama Mtume alikuwa ameruhusu yoyote aliyouona mwezi popote afunge, angewaambia sisi hatumfuati Muawiya wala hatukufuati wewe?
La, masahaba hawezi kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiingiliki kiakili wawe wana elimu ya kuonesha kwamba wao hawafai kumfuata mtu aliyoko nje ya Madina kisha wamfuate, au kuna hadithi imewambia musimfuate, wao wamfuate. Masahaba hawawezi kufanya jambo kama hilo. Tukijua hili, ndugu yangu, hukatazwi wewe, usipige mayowe bure. Kwani si Waislamu? Hatujakukataza si Waislamu, lakini fuata ala ilmin, fuata hali ya kuwa wewe wajua huku kufuata ni sawa au si sawa, ni haki au si haki. Na katika makosa ni kuwa wewe hufuati nafsi, na anayefuata nafsi kwamba asifunge mpaka auone yeye mwenyewe, wewe wamlaumu na wewe wamkejeli. Yeye amekuheshimu akakuata ufunge, lakini wewe wamlaumu. Nyi mtaketi tu, nyi mtalaliwa mashikio, nyi mtafuata tu siku zote, nyi mtaandama hao kina fulani na bwanlani na faltani. Yeye hajioni mfuata fulani na faltani, na wewe umefunga mwezi umeonekana Saudia, alouona ni mwanamume ni mwanamke, ana tabia ya kiume ana tabia ya kike, hujui kamwe, jifuatilia tu. Mimi nimeata kumfuata nsomjua, kumfuata ni mjuaye wanilaumu mimi. Wewe umemfuata mtu humjui be wala te, mimi sija kulaumu. Wakufaa kulaumiwa hapo nani? Ni alofunga kwa mwezi wake au ni alofunga kwa mwezi wa nje? Wa nje. Lakini sisi hatuwalaumu watu, watu tulaumu sisi, wana lazima tufuatane. Yahi, ndugu yangu, umoja hauletwi kwa kufunga, umoja hauletwi kwa kufunga, umoja huletwa kwa kuheshimiana hisia, umoja huletwa kwa kushikana, umoja huletwa kwa kusaidiana, umoja huletwa kwa kupeana nasaha, umoja huletwa kwa kupeana mawaidha, umoja huletwa kwa kuondosheana dhiki na kukidhiana haja. Kwa hiyo wewe fuata utakapo, lakini usilazimishe kwamba ndio hoja na kuwa wewe ndio uko sawa. La, nafsi tunazo ziko wazi, na kama hazijatosha mtu aje kwa ndia nzuri, billati hiya ahsan, tutamueleza kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mungu awabarikie wazee waliokuwa ni sababu ya sisi kuja kukutana na nyinyi hapa sehemu kama hini, mpaka tukayazungumza haya tuliyozungumza. Mungu atutilie taufiki.